Without a doubt naweza sema Kibaki alikuwa the best president Kenya ishaikuwa naye, especially first term yake, vile aliingia 202 to 207. Hiyo time Kenya ili experience the best economical growth, social, economical, wherever, infrastructure, everything ilikuwa inapanda, ilikuwa ina take shape, yeah? There is kuna documentary kibao zenye zime try ku understand why was that, yeah. And one of the things nilikuwa nimeona online ni first of all ni venye unajua Obako alikuwa msee alikuwa amechop mambo ya economics kabisa, alikuwa ana understand Kenya anafanya, okay. Na pia one of other things zenye zilikuwa zinafanya hiyo story work fit, alichagua wase wenye ni competent kwa hiyo time kulikuwa na maministers, yeah. Minister alikuwa akiweka minister hapo ni minister anajua kitu anafanya, na most likely hakuwa amereward wasee political seats kama saa hii ati ah, wewe ulinisupport, wacha nikupe ministry ya trade, unajua, ama acha kama saa hii vile Ruto anafanya kuswitch mtu kama Murkomen, amemweka like four ministries in a span of 2 years. I think alikuwa ako defense, alikuwa sports, amekuwa roads, wherever, amekuwa like four. Unajua huyu ni msee mmoja na huyu msee ni lawyer, eh? Ni lawyer ako at least yako defense, tunasema at least inamsuit. Hadi ile time alikuwa kwa roads, in transport, una get. So Obako alitry kuavoid hiyo story. So kama alikuwa amepea mtu ministry, ilikuwa alikuwa more of unaelewa kitu utafanya, okay. Na hiyo time haikuwa na reward wase politically. Alikuwa na mess zake of course. Kenya hakuna mtu anaweza lead so far without mess, but hiyo kitu ilifanya gava ikuwe na Kenya i experience growth fit juu wase walikuwa wanafanya kitu wanajua, okay. Na one of the things inasema on the streets, hiyo ilifanya wakosane na msee kaa Rao, juu Rao alikuwa like, tumekuingiza kwa power, ni aje tupei dockets, vile wanasema, ni aje au tujengi dockets ministries, eh? Kibaki ako like, saa hii tunapiga shughuli. Hiyo ilianza kuwamezesha, ndio ikazaa ile story ya chungwa, but hiyo si point yangu. Point yangu ni during Obako's regime in 2006 walikaa chini wase wa sharp sana, walikaa chini wakachora Vision 2030, vile Kenya inafaa mahali inafaa ikue and what it takes, okay. So kama ni infrastructure, trade, education, technology, hizo vitu zote zikaandikwa down vile tutafika hiyo, tuta experience hiyo Vision 2030 na what it takes, every step, okay. Hizo vitu ziko up to now. Hiyo kama inaitwa economical blueprint iko, but inafuatwa? I doubt. Inafaa ifuatwe? Yes, absolutely. Hiyo ndio point yangu. That's why hata na make hii video. That is kitu inafaa ifuatwe, eh? Hii story ya party manifesto inafaa ikue hata ikue scrapped off kwa campaign, yeah? Economical blueprint yenye ilisetiwa under Vision 2030 ndio inafaa ifuatwe regardless of nani ataingia kwa government. President mpya akikuja ana hand over the blueprint, anasema hapa ndio tuko 2022, like the Ruto alicome in 2022, hapa ndio tuko, tunafaa to experience Vision 2030 at this point and endelea from here. Yeye anakuwa kama mse wa kuoversee, unaona, kama prefect, mtu wa kuoversee zile project zenye zinaendelea. So history ya kusema ati mimi nimekuja na housing, affordable housing, after 5 years probably Ruto anaweza tolewa kwa government, so story yake ya housing Walikuwa na stories za dams. Housing by then ni idea poa sana. Country mingi, Singapore, wherever, Malaysia, China, Japan, even Kuwait. I'm in Kuwait as I make this video. The Kuwait government inatengenezea watu manyumba. Okay, but kuna formula inafaa ifuatwe. Si kusema ati wewe na kuna time, kuna vile inafaa ichore over what time tutafanya hii shughuli. Juu like wananchi kukuwa na decent homes, it's a sign of development. Hii stories tuko na ma slums all over yenyewe ni noma, na hiyo ni kitu gava inafaa ishughulikie, but how and when, do zitatoka wapi, nani, hizo vitu zote zinafaa zichorwe, si ati zinachorwa kucampaign. No, hii ni story serious. Hii si story ya kucampaign, hii ni story serious na inafaa ifanywe for a long time, longer than even a president anaweza serve. President wetu akirepeat in 10 years, hii kitu si ni kitu inaweza run 10 years. Inafaa vile iko under Vision 2030 ina run all this time, okay? By 2030 kama tuko hapa tunakaa chini, okay, wanakaa chini hao ma professionals wana come up na another economical blueprint yenye ita run to 20, let's say 2060 whatever, ama 2050, na hiyo ndio itafuatwa even after Ruto anaenda home, even after the predecessor ataenda home, hiyo kitu ina stand na ndio inafuatwa. Okay, mwingine vile previous regime ilikuja ikasema ma expressway, SGR, wakatengeneza dams zenye hazikuwahi work. Hizo idea zote zinafaa zikuwe ndani ya blueprint na with specific time, na vile zitatengenezwa, do zitatoka wapi, itatengenezwa for how long, structure iko. So Uhunye akiingia, Ruto akiingia, Morara Kebaso akiingia, Martha Karua, Kalonzo, who else, Matiang'i, Maraga, hata mimi nikiweza kuwa president, inafuata hii kitu already iko hapa. Tutasema okay, tuko 2020, tuko 2035, economical blueprint inasema nini at this point, ni tunafaa tukue wapi in terms of kuna kitu tunafaa tu revise. Juu kitu kama technology ni kitu unaenda ukirevise kila wakati, inakuwa revised juu vitu zina change very fast. AI imekam, kama ni history za social media zili 2006 haikuwa as big as it is now, so niko sure haikuwa captured poa kwa blueprint, inafanyiwa revision hiyo kitu. Naangalia hizi ndio steps tutamake as a government technologically, mahali tutaelekea. I think hizo ni vitu zinaweza saidia. Unajua, inamaanisha kama ni mtu anaingia, a new president akiingia, already amepewa formula vile atawaka. Hata kama ni msee mwingine akiingia hapo, formula ni ile ile. Unajua, hakuna mtu anakuja akisema mimi sahii nimeingia sasa, nitakuwa nakata pesa za kutengeneza nyumba za wasee 10 years. Hiyo kitu huwezi kuwa umemaliza in 10 years. So ukitoka ule mtu mwingine anaingia, ah, hiyo idea ni ya kipumbavu, sidai, hakuna nyumba tunatengeneza. Mimi sasa nataka kutengenezea wasee nini vitu zingine. No, tutakuwa tunaenda mbele nyuma nini, hata hatupati the right footing. But honestly, this is just my thought, but I think it's better.